Leo kwenye kipindi cha The Connect nimekuletea makala inayohusu Chadema. Mwandaji wako ni Akunaye The Capitalist na msomaji wako ni mimi Director G. Na hii ni The Connect ndani ya Samauvet Media. Haikufa kwa damu, haitakufa kwa vitisho. Katika historia ya siasa ya Tanzania, vyama vingi vimepitia vipindi vya mafanikio na vipindi vya majaribu. Kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, safari yake imekuwa ya panda na kushuka yenye changamoto nyingi, migogoro na nyakati ngumu ambazo kwa wengi zilionekana kama mwisho wa safari yake. Kumekuwa na vipindi vya viongozi wake kukumbana na kesi, kukamatwa, baadhi ya wanachama kuondoka, mali za chama kuharibiwa na nyakati ambazo shughuli zake zilionekana kuzuiwa. Lakini pamoja na yote hayo, chama hicho kimeendelea kubaki kwenye ramani ya siasa za Tanzania. Leo hii mwenyekiti wake bado yupo gerezani, ruzuku ya serikali haipo kama ilivyokuwa awali, lakini bado mikutano yake huvutia maelfu ya wananchi. Wafuasi wake wanaendelea kuchangia fedha kwa uwezo wao, wengine wakituma michango kupitia mitandao ya kijamii na njia mbalimbali. Hali hii inaonyesha kuwa chama si majengo, si ruzuku na si viongozi pekee, bali ni imani ya wanaokiamini. Historia ya Chadema imeonyesha kwamba misukosuko si jambo jipya. Kimepitia vipindi vya maumivu, lakini kila mara kimeibuka tena. Ndiyo maana kwa wanaofikiri kwamba vitisho, hofu au vikwazo vinaweza kukifuta kabisa, historia inaonekana kutoa ujumbe tofauti. Haikufa kwa damu, haitokufa kwa vitisho. Kauli hiyo si tu maneno ya kisiasa, bali ni ujumbe kwamba taasisi zinazojengwa na imani za watu huwa ngumu kuzimwa kwa nguvu. Wanaweza kupoteza mali, viongozi wanaweza kukabiliwa na changamoto, lakini mradi bado kuna wananchi wanaoamini katika msingi na malengo yake, chama kinaendelea kuishi. Labda hiki ndicho kipindi ambacho Chadema kinajifunza kujiendesha kwa nguvu ya wanachama na wafuasi wake, badala ya kutegemea ruzuku na mifumo rasmi pekee. Na pengine hii ndiyo sababu licha ya misukosuko yote bado kinaonekana kuwa sehemu muhimu ya mjadala wa kisiasa nchini. Historia hufundisha kwamba vyama vinaweza kudhoofishwa, lakini si rasmi kuvifuta pale vinapobeba matumaini ya sehemu ya nchi. Na kwa hiyo, kwa yoyote mwenye ndoto ya kukimaliza kabisa, huenda akapaswa kuelewa kwamba safari ya Chadema haijajengwa na nyakati za raha pekee, bali pia na nyakati za maumivu, kwa sababu kilichovuka dhoruba nyingi hakiogopi upepo. Kwa makala za kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni, usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Samauvet Media.
Samauvet Media.